Of the state of California, having received a majority of the votes cast, is duly elected Speaker of the House of Representatives.
Hatimaye kitendawili cha uspika wa bunge la Marekani kimeteguliwa na hii ni baada ya Kevin McCarthy wa chama cha Republican kuibuka mshindi. Ni katika kura 428 zilizopigwa, Spika McCarthy amechaguliwa kwa kura 216 dhidi ya 212 za mshindani wake Hakeem Jeffries wa chama cha Democratic. Ni uchaguzi ambao umekuwa na sarakasi za kutosha mpaka kufika hapa na kuifanya Marekani kuwa kwenye vichwa vya habari kwa siku kadha katika maeneo mbalimbali duniani. Katika chekeche hii tunaangalia hilo lililotokea huko Marekani na uchaguzi wenyewe na namna ambavyo umekuwa na mambo yote yaliyojitokeza, ukiwa nami Raymond Nyamwihula. Karibu sana, na leo hii katika uchambuzi huu tutakuwa naye Abdul Shakur Abud, yeye ni mhariri mwandamizi wa Sauti ya Amerika VOA. Abdul Shakur, karibu sana na tunashukuru kwa nafasi yako kuwa nasi kwenye mjadala huu.
Asante sana, niko tayari kwa kunialika.
Sawa sawa. Baada ya siku 4 kura kupigwa mara 15, hatimaye spika amepatikana. Ni muujiza gani ambao umetokea katika siku ya mwisho ya uchaguzi wenyewe?
Ilikuwa ni wakati wa kusisimua kabisa. Saa 6 za usiku, wabunge wa chama cha Republican walikuwa washakata tamaa kabisa kwamba hawatapata ushindi kwa McCarthy, lakini inavyoonekana ni majadiliano makali yaliendelea, na hapo basi kitu kilichotokea alipochukua uongozi Kevin McCarthy akasema kwamba yeye anampongeza rais wa zamani Donald Trump kwa kusaidia kuweza kupata ushindi wake. Kwa hivyo inaonekana Donald Trump amewashawishi wale wakaidi wa mrengo mkali wa kulia kupiga kura na kumaliza hali ya mambo. Kwa hivyo miujiza au mtu, ikiwa tunaamini yale McCarthy anayosema, Donald Trump amekuwa na jukumu muhimu katika uchaguzi huu wote.
Tutakuja tuiangalie pia nafasi ya Donald Trump katika uchaguzi huu kwa sababu jina lake limetajwa sana. Sasa kabla ya kwenda huko, wana Republican ambao ni wengi katika bunge hili la wawakilishi walionekana dhahiri wamegawanyika toka mwanzo kabisa wa uchaguzi huu. Wamelimaliza hili pengine tuseme baada ya pilika zote ambazo zilizojitokeza, lakini wale ambao walikuwa wakimpinga spika huyu walikuwa na msingi wa hoja zipi dhidi yake?
Kwa kweli mwanzo labidi kujua kwamba wakati walipoanza walikuwa hawadhani watakuwa katika mvutano huu, lakini kwa hakika hii ina historia ndefu kidogo. Kuna yule mbunge Gaetz ambaye ni mmoja kati ya wabunge wanamuunga mkono sana Trump toka miaka miwili au mwaka jana vile vile alisema hatopata kumpigia kura McCarthy. Kwa hivyo ni swala la ugomvi kati yao. Ilikuwa ni kwamba McCarthy amekuwa akibadilisha msimamo. McCarthy ni mbunge ambaye mwanzoni alikuwa mtu wa msimamo wa wastani, lakini alikuja akabadilisha, amebadilisha misimamo yake na nini, akawataabisha sana wale wafuasi wa Trump. Kwa hivyo wakaona ni kwamba hawamtaki, wamemwona hana uwezo. Kwa hivyo ni swala kwanza kabisa la kwamba kibinafsi walikuwa hawamtaki, lakini ikaja tena vile vile kuna lile tatizo la sera. Hawa wenye siasa kali za kulia wana sera ambazo wanataka kubadilisha mambo mengi, wanataka kubadilisha kanuni za namna bunge linafanyika. Maanake wanasema kuna kanuni kila wakati bunge likijitokeza, kanuni za kupigia kura zinabadilishwa. Maanake mfano inakuwa ni idadi ngapi kuweza kuidhinisha sheria fulani au kupitisha azimio fulani, au kamati fulani inakuwa na watu wangapi, inakuwa na nani anakuwa kiongozi wa kamati tuseme ya sheria au kamati ya bajeti. Kwa hivyo walikuwa na mtizamo tofauti na wale wabunge wengine. Inabidi kukumbusha kwamba wabunge katika upande wa Republican wako 222 na wamepata kiwango kidogo sana ya ushindi kinyume na kile kilichotarajiwa katika uchaguzi wa katikati wa mhula uliofanyika mwezi wa Novemba. Kwa hivyo wana shida kubwa sana kuweza kupitisha lolote vile, na matokeo ya uchaguzi huu umeonyesha kwamba kuna mvutano mkubwa sana, ingawa McCarthy amesema Imewapatia nafasi kufahamiana zaidi, manake hawajapata kuwa katika hali kama hii tangu kuanza baraza hili la 118 kuzungumza kwa dhati matatizo yao. Kwa hivyo kulikuwa matatizo ya ndani ya chama, sera za chama na uongozi ilikuwa imegawika, na vile vile hatujui kwa kiwango gani Trump amekuwa akicheza mpira katika uchaguzi huu.
Tuzungumzie hili swala la mgawanyo na mvutano ambao ulikuwepo ndani ya Republican ambao ndo wengi. Haikudhaniwa kwamba pengine watatumia siku kadha kuvutana kusimamisha spika kwa sababu wao ndio wengi. Sasa spika amechaguliwa, lakini kwa kuwa tayari ndani ya chama chake cha Republican kuna ambao walishamnyoshia kidole wakisema kwamba yeye ni kinyonga linapokuja swala la Donald Trump. Je, hilo ina maana limekwisha kabisa baada ya uchaguzi ama inawezekana bado kukawa kuna watu wengine wamemchagua lakini bado wataendelea kushughulika naye bungeni?
Mi nafikiri hii itaendelea kabisa, maanake kitu kimoja amewapa wale watu wanaofuatia siasa kali ambao tunajua wanafuata Donald Trump nafasi nyingi sana, amelegeza vitu vingi. Moja, tutakuambia mfano katika bunge hili kuweza kumwondoa spika ikiwa hawana imani naye, inabidi wabunge 50 wakati kabla ya kuingia, wabunge 50 wawasilishe hoja. Hawa wakulia wamemlazimisha mpaka hivi sasa ameweza kukubali kwamba mtu kuwasilisha hoja inahitaji mbunge moja peke yake. Kwa hivyo mmoja wao wanaweza kuwasilisha hoja na wakaanza mjadala wa kumwondoa. Kwa hivyo tatizo lililopo hapa ni kwamba yeye mwenyewe atakuwa na changamoto nyingi, kwa sababu wana mambo chungu nzima hawafahamiani. Tunajua kwamba watakuwa na changamoto ya kuidhinisha mambo katika masuala mbalimbali, kwani hawa wa mrengo wa kulia kwa mfano wanataka uchunguzi ufanyike katika namna Biden anaendesha siasa zake. Maanake hawa wana haki ya kufanya uchunguzi na kuweza kumfungulia mashtaka rais. Wao wanasema kwamba kijana wake Biden amekuwa akishirikiana na Ukraine hiyo zamani, miaka 4-5, wanataka kurudisha kesi hiyo. Vile vile wanataka kurudisha kesi kuhusu chanjo za COVID au sera za COVID za Biden. Kwa hivyo wao wanataka hivyo, wengine hawataki. Alafu kuna tatizo jingine ambalo watakuja kumshughulikia McCarthy ni kwamba wale wengine wengi waliompigia kura toka mwanzo McCarthy wamekasirika. Imeonekana dhahiri katika mkutano huu, wamekasirika kwamba vipi watu 20 wameweza kushika chama au kuwalazimisha kutompigia kura spika kwa maslahi yao. Je, maslahi yao wengine hawa wa mrengo wa wastani itakuwa ni kitu gani? Kwa hivyo tunaona kwamba kuna matatizo mengi ambayo bado hayajatanzuliwa. Kutakuwa na mvutano. Wachambuzi hapa wanasema kwamba McCarthy atakuwa na kazi ngumu kuendesha bunge hili.
Kwa mtazamo huo wa wachambuzi, pengine tutarajie kile ambacho kilitokea mwaka 2011 kwa Spika John Boehner ambaye ndani ya Republican walivyovutana zaidi ikabidi ajiuzuru.
Ya, bila shaka inaweza kuwa kama hivyo, lakini kama alivyosema McCarthy, yeye hatakubali kushindwa. Lakini alikubali kitu kimoja, ni kwamba hakuamini kwamba atafika kiwango hicho, maanake alikuwa na wasiwasi. Kwa hivyo kama ulivyotaja, John Boehner alipata shida sana, lakini sasa utakuta kwamba ni swala la uongozi. Boehner alikuwa pengine labda na busara zaidi kuliko namna McCarthy anavyofanya, maanake McCarthy yeye alikuwa na tamaa sana kufika katika kiwango hichi. Boehner alikuwa na hadhi nyingine za kihafidhina hakukubali. Lakini sasa hatujui McCarthy atakuwa namna gani, kwa sababu ndani ya chama hichi sasa tunaona kutakuwa na mvutano, ngumi zitajitokeza. Maanake jana vile vile utakuwa mashambuliano yalikuwepo, na kwa mara ya kwanza hatujapata kuona majadiliano katika bunge moja kwa moja kwa televisheni, kwa sababu kuna kitu kimoja, televisheni inayosimamia masuala ya bunge inajulikana kama C-SPAN, na spika wa bunge huwa na jukumu au na amri ya kuambia kamera zinaweza kuangalia upande gani. Kawaida hawakubali kuonesha mivutano inayotokea, lakini Wamarekani wameshuhudia mivutano ndani ya bunge. Kwa hivyo ni dalili wazi kabisa McCarthy atakuwa na kazi kubwa.
Sawa sawa, tuangalie wadhifa wa spika. Tunakumbuka enzi za spika aliyepita Nancy Pelosi alikuwa anaonekana ni mtu ambaye anatunisha misuli dhidi ya rais hata hadharani. Tunakumbuka ule mkasa ambao alidiriki hata kuchana ile hotuba ya Rais Donald Trump akiwa pale bungeni. Kwa mujibu wa katiba ya Marekani, spika ni mtu mwenye nguvu namna gani?
Spika wa bunge wa baraza la wawakilishi Marekani ni kiongozi wa tatu kuchukua uongozi. Maanake rais akiwa amehudhurika au hana mamlaka ya kuweza kuendelea, mgonjwa au nini, ni makamu wa rais anachukua nafasi yake. Makamu rais akiwa hawezi, spika ndo anachukua. Kwa hivyo ni nafasi kubwa sana ya kisiasa, ana nguvu ya tatu tunaweza kusema katika uongozi. Spika vile vile ana nguvu katika baraza la wawakilishi. Yeye ndo anabidi kuamua nini wabunge anabidi kufanya, ikiwa ana uwezo kama Nancy Pelosi. Nancy Pelosi alikuwa na uwezo wa kipekee, ni mwanamke ambaye anachukuliwa kama ni shujaa, ambaye ni miongoni mwa wanawake wa kwanza waliojua na waliobobea katika siasa, na alikuwa ana uwezo wa kuwadhibiti wabunge wake. McCarthy sasa anachukua nafasi hiyo, ni kwamba hana uzoefu huo, hana uwezo huo tumeona. Spika wa bunge mbali na kwamba anachukua nafasi ya tatu, lakini mbali ya hayo yeye vile vile anakuwa na uamuzi wa kisiasa ndani ya baraza la wawakilishi. Maanake bunge kuna baraza la wawakilishi na baraza la Senate. Kwa hivyo yeye ana vile vile jukumu la kuhakikisha kwamba maazimio yanapitisha katika baraza la wawakilishi maazimio yanaweza kukubaliwa katika baraza la Senate. Hana uamuzi wa mwisho kule, lakini ana njia ya kuwarai wale wabunge katika baraza la Senate. Kwa hivyo ana jukumu muhimu sana. Yeye vile vile ana jukumu katika swala la kupitisha bajeti ya nchi kila mwaka. Tunajua mwezi Septemba tutakuwa na mjadala mkubwa. Kwa hivyo yeye ndo anakuwa anasimamia, bila shaka anaongoza swala hilo, bajeti inawasilishwa na serikali. Kwa hivyo ana ushawishi mkubwa kukubali au kupinga, na kwa rai wabunge wake kukubali au kupinga bajeti. Kwa hivyo unakuta kwamba ni muhimu, na vile vile masuala ya usalama, kuna mambo mengi wanafuatilia. Na tatu na mwisho ni kwamba baraza la wawakilishi linapima au linafuatilia serikali inachofanya. Maanake kwa hivyo wanasema check and balance. Baraza la wawakilishi linachukua udhibiti, linapima vipi serikali inafanya kazi, pakitoka sheria inakuwa wanaweza kuzuia au la. Kwa mfano, McCarthy amesema azimio lake la kwanza ni kupiga marufuku au kuondoa pendekezo la Biden kuongeza mamilioni ya fedha katika idara ya ulipikaji kodi, idara inayosimamia kuangalia Wamarekani wanalipa kodi. Wanataka kuongeza watu 85,000, 81 katika kipindi cha miaka 5, lakini wa Republican hawataki. Kuna mvutano. Kwa hivyo unakuta kwamba ana nguvu namna hizo.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa namna ambavyo umetufungua ukubwa ambao wanao spika kwa mujibu wa katiba ya Marekani, na baadaye nitataka tuangalie namna ambavyo pengine Biden na bunge hili wataendana vipi, lakini kabla hatujafika huko, ukimwangalia McCarthy mwenyewe ni mtu mwenye kariba ya aina gani kwa namna ambavyo umezungumzia ukubwa alionao na wadhifa alionao kwa kuongoza muhimili huo mkubwa hapo Marekani?
McCarthy yeye mwenyewe kama nilivyosema aliingia bungeni mwaka 2012 akiwa na matumaini kwamba atakuwa kiongozi kwa muda mrefu. McCarthy ni mtu ambaye inaonekana kama tulivyosema kinyonga, amekuwa amebadilisha msimamo yake kutoka upande wa kushoto kwenda upande wa kulia. Kwa hivyo ni mtu unaweza kusema kwa sehemu fulani, wanasiasa wachambuzi watakwambia si mtu wa kuaminika, lakini katika miaka hivi karibuni amekuwa mtu karibu sana na Donald Trump. Tukichukua mfano wakati na Donald Trump, Donald Trump namtaja kila mara manake katika miaka 6 iliyopita amekuwa na jukumu kubwa katika siasa hapa, amebadilisha chama cha Republican. Kwa hivyo McCarthy kama tunajua, wakati wa kufunguliwa mashtaka alipinga na alafu akaja kaunga mkono. Kwa hivyo unamkuta ni mtu anaibadilisha msimamo. Upande wa uongozi wake unaonekana kwamba hana nguvu za kutosha kisiasa ndani ya chama chake kuweza kuwashawishi wabunge wake kama wale wengine waliomtangulia, na inaonekana wazi kutokana na udhaifu wake kwamba ilibidi Donald Trump amsaidie kuweza kupata ushindi. Kwa hivyo ukiangalia wachambuzi watakwambia ana udhaifu wa aina fulani katika ujuzi wake au tuseme ustadi wake wa kufanya hali ya kisiasa. Yeye anatoka California. Inabidi kuelezwa kwamba California ni jimbo zaidi lenye wafuasi wa chama cha Democratic. Kwa hivyo anatoka katika eneo ambapo watu ni wastani, siasa zake zinaweza kufahamika kwamba ni wastani. Kuweza kupata ushindi katika jimbo la California inabidi kwa sehemu kubwa, historia inaonyesha unabidi uwe na msimamo wastani zaidi. Lakini sasa unaona anacheza kati ya wastani na siasa kali za chama za kulia cha Republican. Kwa hivyo tutaangalia vipi atavyokuwa, hatuwezi kusema atabadilika namna gani.
Sawa sawa. Ni Abdushakur Aboud ambaye ni mhariri mwandamizi wa Sauti ya Amerika VOA, tukiangalia Marekani na namna ambavyo katika siku za hivi karibuni wamekuwa gumzo kuhusiana na ile uchaguzi wa spika ambao umekuwa na sarakasi zake, na hatimaye baada ya siku 4 kura kupigwa mara 15 spika amepatikana. Tutarejea baadaye kidogo tu hapa ili tuweze kuhitimisha mjadala huu. Karibu tena katika Chekeche na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi tukiangalia Marekani na namna ambavyo imekuwa gumzo kwa siku kadhaa kutokana na uchaguzi wa spika wa bunge la baraza la wawakilishi ambaye anatoka chama cha Republican chenye wabunge wengi, lakini kupatikana kwake haikuwa jambo rahisi. Tunaye Abdushakur Aboud ambaye ni mhariri mwandamizi wa Sauti ya Amerika VOA. Shakur, wakati tunaenda mapumziko tulimzungumzia Spika McCarthy na kariba yake, lakini kwa mujibu wa uendeshaji wa bunge sasa, kwa sababu Republican ndio wengi, wale wachache pia nao wana uongozi wao ambao uko chini ya Hakeem Jeffries ambaye pia naye aligombea, pamoja na kwamba kura hazikutosha na kwamba yeye wabunge wake ni wachache. Kwa nafasi yake anaoenda kuwa ni kiongozi wa wale wachache, yeye kisiasa naye ni mtu wa namna gani?
Naam, asante sana. Nani Jeffries, kama tunavyojua anatoka New York na ameweka historia pia jana, ni kwamba anakuwa mtu mweusi wa kwanza kuongoza chama cha kisiasa bungeni, yani kuongoza mrengo wote wa kisiasa bungeni. Atakuwa na jukumu la kuongoza upinzani ambao wana kura 212 katika baraza hili la wawakilishi. Yeye ni mtu bila shaka, kama tunavyosema, chama cha Democratic ni watu wenye siasa za mrengo wa kushoto ambao wanapendelea sana mageuzi ya kijamii. Yeye ni mtu ambaye ameanza kazi akiwa mfanyakazi wa huduma za kijamii akifanya kazi kule New York. Yeye ni mtu ambaye bila shaka anasimamia masuala ya wanyonge, na hivyo ana bunge lake, baraza lake au tuseme chama chake katika bunge, wana mirengo mbalimbali. Kama tunavyojua, moja kati ya sawa na kule Republican tunasema mrengo wa kulia kali, hivi sasa vile vile katika chama cha Democratic kuna wale mrengo wa kushoto wenye itikadi au siasa kali. Kwa hivyo yeye ana uongozi ambao ni mtu mkimya, lakini ana uzoefu wa muda mrefu katika siasa hapa Marekani. Itakumbuka kwamba Jeffries yeye ndo aliongoza mara mbili kesi ya kumfungulia mashtaka Donald Trump kutokana na kesi ile ya mwisho hii iliyofanyika juu ya Septemba 6. Sio yeye alofanya, lakini alikuwa katika nafasi ya juu kabisa. Lakini katika kesi ya kumfungulia mashtaka mara mbili Donald Trump, yeye aliongoza. Kwa hivyo ana ustadi mzuri sana wa kuangalia vitu pole pole na kwa makini, na ni mtu ambaye anaungwa mkono na wanachama wengi wa chama cha Democratic kutokana na msimamo wake ambao ni wa wastani.
Mara moja tu baada ya kukamilika kwa uchaguzi huu, Rais wa Marekani Joe Biden ametoa pongezi kwa Spika McCarthy, lakini pia akiahidi kwamba watafanya vizuri kwa maana ya kazi na muhimili huo wa bunge ambao ni muhimu pia kwake kutokana na kwamba yuko katika awamu ya mwisho ya uongozi wake. Tunajua kwamba kupitia muhimili huo ndipo ambapo miswada mbalimbali inapelekwa. Awali umedokeza kwamba McCarthy ameshaonyesha wazi kwamba kuna vitu ambavyo atapingana na Biden. Unadhani kipindi hiki Rais Biden pamoja na hizi pongezi anazozitoa na ahadi kwamba atafanya kazi vyema na muhimili huu, kitakuwa ni kipindi cha namna gani kwake, na ukilinganisha namna ambavyo ndani ya Republican speaker na upinzani, lakini umomo tayari kuna Democrats ambao ni upande wa Biden kwenye bunge?
Kwa kweli kama ulivyosema, Biden amempongeza na amesema tayari kwamba yuko tayari kufanya kazi na wa Republican. Sasa ni kuangalia, Biden amedhihirisha kwamba yeye ni mtu hodari. Yeye mtu alikuwa mtu katika bunge, alikuwa kwa baraza la Senate, ana uzoefu kufanya kazi na wabunge. Kwa hivyo bila ya matatizo, nafikiri walikuwa nadhani kutakuwa na mvutano mkubwa kati ya wa Democrats na wa Republican, lakini imedhihirisha wazi kwamba wa Republican wana matatizo makubwa zaidi. Kwa hivyo Biden yuko tayari kufanya kazi, inaonyesha kwamba anaweza kuweza kufanya kazi na McCarthy. Nafikiri wameridhika zaidi kutokana na hali ya mambo. Utakuta kwamba wiki hii Biden alionyesha juhudi zake za kufanya kazi pamoja alipoanza kufanya kazi pamoja na mkuu wa baraza la Senate upande wa upinzani Mitch McConnell. Unaona siku ya Jumatano walikwenda pamoja katika jimbo la Kentucky, wakaonyesha kwamba tunaweza kufanya kazi pamoja walipokuwa na kwenda kuzindua ile sheria iliyopitishwa ya miundombinu hapa Marekani, kujenga daraja na kadhalika. Kwa hivyo Biden nafikiri yuko na imani sana kwamba anaweza kupitisha baadhi ya mambo yake na kuweza kuwarai wabunge wa chama cha Republican kufanya kazi naye. Wale ambao watakuwa na upinzani mkubwa upande wa chama cha Republican ni wale wa mrengo wa kulia. Kwa hivyo tunajua tayari kwamba kuna kundi la hawa Freedom Caucus wanajiita, kundi la mrengo wa kulia katika chama cha Republican ambao ni 20 hivi. Wao wataleta shida kubwa sana. Wao ndo wanataka mashtaka chungu nzima yafunguliwe, lakini kutokana na kwamba Republican hawana wingi mkubwa, wana tofauti ya kama kura 10 tu, na itakuwa ni shida kuweza kuzuia mipango mingi ya Biden. Kwa hivyo ni matarajio kwamba ikiwa wako tayari kufanya kazi na Biden, Biden anaweza kuwa na nafasi nzuri kukamilisha miaka miwili iliyobaki kinyume na vile ilivyotarajiwa, kwa nafasi nzuri zaidi, kwa ushindi zaidi, au tuseme kwa wastani wanaweza kuwa sawa wakaelewana.
Pengine tusubiri tuone namna ambavyo njia itakuwa ni nyeupe kwa Biden huko katika bunge la baraza la wawakilishi. Sasa uchaguzi umeisha, spika amepatikana, ameshaapishwa na hata wale wabunge wapya nao wameshaapishwa. Nini ambacho Wamarekani wanatarajia kuona muhimili huu sasa unaanza kutoa kipaumbele katika vitu ambavyo vinahitaji kufanyiwa kazi baada ya siasa zote hizi za uspika kuwa zimekamilika?
Mambo muhimu ambayo Wamarekani hivi sasa wanatarajia ni kuona kwamba uchumi unaimarika zaidi. Uchumi wa Marekani uko mzuri, lakini ughali wa maisha bado iko juu. Kwa hivyo kitu cha kwanza wanataka kuona miradi mbalimbali ya uchumi inaangaliwa. Hiyo ni moja muhimu sana. Jambo jingine ni vile vile mipango kuhusiana na mpaka kusini wa Marekani. Wahamiaji wengi wanaingia, na hilo ni jambo moja ambalo wa Republican wanataka kuchukua mbele. Wanataka kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kuzuia idadi kubwa ya wahamiaji wanaingia hapa nchini. Kuangalia kwa upande mwingine utakuta kwamba nafasi za ajira imeanza kuongezeka. Kwa hivyo Wamarekani hawana wasiwasi sana kwa upande huo, lakini vile vile wanataka kuona kwamba hali yao ya afya, huduma za afya, wanataka marekebisho yaendelee kufanyika, na hilo ni jambo moja ambalo wa Republican hawako tayari. Kitu ambacho Wamarekani wanahitaji pia ni kuona kwamba chama cha Republican na chama cha Democratic wanafanya kazi pamoja kushughulikia usalama wa nchi, hasa swala la uhalifu. Uhalifu umeongezeka sana katika miaka miwili, hasa baada ya COVID. Kwa hivyo baraza la wawakilishi lina jukumu kupitisha sheria kusaidia polisi, kuongeza bajeti ya polisi kuweza kuhakikisha kwamba miji iko salama. Idadi ya vifo, mauaji ni makubwa zaidi. Kuna swala la bunduki ambalo liko mstari wa mbele. Baraza la Wawakilishi lina jukumu swala hilo, na mambo mengine ambayo wengi wanatarajia lakini hawawezi kufanya lolote ni kwamba Mahakama Kuu imebadilisha sheria kadhaa. Moja ambalo sheria inaogawanya wa Marekani zaidi ni utoaji mimba, lakini sasa baraza la wawakilishi linashikiliwa na Republican na wao wanapinga utoaji mimba, hawadhani kwamba watapata mabadiliko yoyote. Kwa hivyo mambo hayo muhimu ya usalama, usalama wa wahamiaji na swala la mshahara na kadhalika ni mambo muhimu ya kwanza ambayo Wamarekani wanatarajia kuona yanafanyika.
Kwa kumalizia na kwa muhtasari tu, Shakur, unadhani haya yote ambayo tumeyashuhudia katika kipindi hiki cha uchaguzi pamoja na hili swala la uspika wa bunge la baraza la wawakilishi yanaweza kanatoa taswira gani kuelekea katika uchaguzi mkuu ujao wa Marekani?
Naam, hii sasa inaonyesha kwamba kutakuwa na kinyang'anyiro kikubwa katika uchaguzi wa mwaka 2024. Ni ishara kwamba Wamarekani wamekasirika sana na wa Republican, na kama tulivyoona katika uchaguzi wa katikati wa mhula kunaweza kuwa na maajabu makubwa, wanaweza kutopata ushindi kama walivyokuwa wanatarajia. Maanake hivi sasa wanaonekana kwamba wamegawika zaidi. Kwa hivyo inatoa taswira kwamba uchaguzi wa mwaka 2024 kutakuwa na kazi kubwa. Republican na Democrat bado hawana mgombea maalum. Hivi sasa kinyang'anyiro cha urais kinyang'anyiro kimeanza, kitaanza rasmi. Kwa hivyo hatujui nani kitu gani kitachotokea.
Abdul Shakur Abud, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki na mawazo yote ambayo umetushirikisha.
Asante sana na asante kwa kunikaribisha.
Asante sana Abdul Shakur Abud, tumezungumza naye akiwa kule Washington, na yeye ni mhariri mwandamizi wa Sauti ya Amerika VOA, tukiangalia Marekani na ambayo amejitokeza hapa karibuni katika swala la uchaguzi wa spika na yanayotarajiwa kutokea katika muhimili huo kuelekea katika pengine ujenzi bora wa Marekani ambayo watu wanaitarajia. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane katika chekeche nyingine. Asante sana kwa kuwa nasi.